Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na jana niliweza kukuletea by the way story, na hii story ilikuwa ni inatoka ICU. ICU bwana waliweza kumwelezea Hamisa Mobetto Ijumaa iliyopita kwamba bwana Hamisa alionyesha kumtamani kimahusiano ya kimapenzi Michael B. Jordan kwa kumposti kwenye Snapchat yake na kusema kwamba huyu ndiye mwanaume ambaye natamani aje anioe. Huyu ndiye mwanaume ambaye natamani aje anioe. Sasa watu wakazua gumzo kweli kweli, kila mmoja akazungumza lake, lakini pia Hamisa hakukomea hapo, akamposti tena Mbappe. Sasa ICU akamzungumzia sana Michael B. Jordan kwamba Hamisa kumposti Michael B. Jordan na kusema kwamba ndiye mwanaume ambaye anatamani amoe, lengo lake lilikuwa ni nini? Sasa kwa haraka haraka wakasema kwamba lengo la Hamisa lilikuwa ni kwamba Michael B. Jordan aone ile posti ya Hamisa Mobetto, aja like, aja comment au unfollow Hamisa Mobetto, basi pale ndipo drama ambapo zingeanzia. Hamisa Mobetto anapenda sana hizo drama, na huenda pia target yake ilikuwa ni kwamba aingie katika mahusiano na Michael B. Jordan, star mkubwa sana, ambapo kwa namna moja nyingine jina la Hamisa Mobetto lingeenda mbali kinyama. Lakini ndo hivyo, Michael B. Jordan sijui akuona post, sijui akufanyaje, hatufahamu. Sasa Kwisa anasema kwamba kipindi Hamisa Mobetto anamposti Michael B. Jordan, Michael alikuwa ameachana na mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwa kipindi fulani, ambaye anajulikana kwa jina la Lori Harvey. Huyu ni mtoto wa Steve Harvey, ni moja kati ya warembo kwelikweli. Sasa Kwisa akawa anasema kwamba huyu Lori ni mzuri kuliko Hamisa. Juma Lokole akasema kwamba no. Maimartha akasema kwamba mimi mbona naona kama Hamisa ni mzuri kuliko Lori. Sasa nikasema kwamba okay, wacha nije nikupitishe huku kwa huyu mrembo tuweze kumuona jinsi ambavyo alivyo mrembo. Je, ni kweli Hamisa Mobetto hafui dafu au tu ni maneno ya waja? Au tu ni maneno ya waja? So nikatamani niwapitishe huku, na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko kwenye peji yake. Peji yake ndo hii hapa hivi. Anaitwa Lori Harvey, ana followers hao tu milioni 4.9. Unaona bwana, ambapo Hamisa Mobetto ana followers milioni 10. Mrembo ndo huyu hapo. Huyu hapo mrembo ndo huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo. Mrembo kweli kweli. Huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo. Huyu hapo. Fanyiwa makeup hapo na nini. Mrembo ndo huyu hapo. Huyu hapo mrembo. Mtindo fulani hivi. Ndo huyu hapo, ndo huyu hapo. Huyu hapo. Mrembo ndo huyo, huyo. Huyu hapo. Sasa huyu hapo ndo unaweza kusema sasa kwamba je, Hamisa kwa huyu mrembo anafua dafu au no? Hamisa kwa huyu mrembo anafua dafu au hapana? Unaona bwana, huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo. Sio mwenyewe unaweza ukaona hapo alafu ukasema sasa kwamba je, Hamisa Mobetto kwa huyu mrembo anafua dafu au afui dafu? Mrembo ndo huyu hapo. Mnyamwezi sana. Mbele mbele sana huko. Huyu hapo mrembo. Kiukweli kwa wale ambao wanapenda tu modomodo fulani hivi amesimama. Kwa wale ambao wanapenda tu modomodo fulani hivi amesimama. Check chuchu hapo mtu wangu. Hatari kweli kweli. Haya bwana. Mrembo ndo huyu hapo. Yeye yani kwenye uzuri yumo yumo kidogo. Kwisa anasema kwamba bwana huyu mrembo Hamisa afui dafu. Hamisa afui dafu kwa huyu mrembo huyo. Hamisa afui dafu. Ndo huyu hapo mrembo. Mrembo ndo huyo.
Huyu hapo mrembo. Wanakuambia kwamba Hamisa Mobetto afui dafu, mrembo ndo huyu hapo. Sasa hapo wewe ndo unaweza ukajaji sasa kwa macho yako mawili yote uliopewa na Mwenyezi Mungu. Ukiangalia hizo picha na picha za Hamisa Mobetto, nani ambaye yuko good, nani ambaye yuko safi? Yapo mrembo. Da. Yapo mrembo. Kwa hiyo mwenyewe ndo unaweza ukasema sasa kwamba bwana, kwa maoni yangu mimi naweza nikasema kwamba huyu mrembo yuko safi kuliko Hamisa, au Hamisa yuko safi kuliko huyu mrembo. Naona bwana. So huyu ndo alikuwa na mahusiano na Steve alikuwa na mahusiano na Michael B. Jordan, lakini ndo hivyo kwa sasa hivi tetesi ni kwamba wamesha achana. Tetesi ni kwamba wamesha achana. So nadhani kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. So ndo Hamisa akataka kujichopeka chap. Lakini Michael sijui akuona post ile kama kausha. Ni mrembo kiukweli. Ni mrembo kiukweli. Hamisa asipokuwa makini, kula zinaweza zikamwangukia huyo mdada kwamba wana akawa ni mzuri kweli kweli kuliko Hamisa. Mrembo huyo hapo. Kimisimisi fulani hivi. Amazing sana. Amazing sana. Mrembo huyo hapo. So huyu ndo alikuwa anatoka na Michael B. Jordan. Lakini sasa hivi ndo hivyo. Shetani mkatakamba kashavunja kapo yao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.